News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Yes of course, mtazamaji wa Bongo Trendy TV. Hili ndio chaka pekee ambalo unapata exclusive interview ambazo zina unyama kabisa. Mimi ni Swahiba kila siku kutoka ndani ya Bongo Trendy TV, na leo katika mic kitofauti kidogo niko na Remedy the Remedy, mkali kabisa Kennedy, mtunoma na nusu. Bana bro, inakuwaje?
Bana shwari, vocal na sepa ila fresh.
Bana pasi, naomba muoneshe jumba chini brother kwanza katika vitu ambavyo namwaminia bro wangu aga anawaka muda wote. Hii ni lifestyle ya watu wa Arusha.
Mambo za kuwaka sio mambo yangu mwanangu. Hamjaona wenzenu wanasema bana jamaa vaa kichaga. Ndio sisi. Mambo ya kuvaa sio vitu vyangu, lakini well, kama kitu kinanipendeza mimi naona it's cool.
Sasa hivi watu ambao sio tukufahamu, lakini wengine ambao wakufahamu vizuri, una miaka mingapi katika game?
Bana miaka mingapi kwa Clouds na kwa haraka haraka kama sikosei miaka 6. East Africa miaka 4, then Triple A ambayo ndo nilipoanzia Arusha na miaka 2.
Karibia miaka 13 hivi tumekula chumvi kidogo kwenye game.
Daza ni mapambano. Kama kuna wengine wasemaga I'm here to stay but I'm not here to stay. Niko hapa kutimiza wajibu wangu, kipindi changu. Najua na mimi nitamaliza era yangu, watakuja watu wengine wataingia, lakini mimi namshukuru Mungu. Sio miaka mingi wala sio miaka michache. You know, ukiangalia na ndoto ambazo nafikia bana da, siku moja nije nipambane nini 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 nifanikiwe kwenye radio and stuff, si kitu kidogo. Sure.
Unapokutana na comment labda unafanya vizuri kuliko B Dozen, ushakutana hizo comment namna hiyo?
Yeah, hizo zipo na yani kuna unafanya vizuri kuliko Twanga, alafu unaingia unafanya vibaya bora hata alivyokuwepo mwamba. Ni mambo tu, ni maoni. Alafu mimi siishigi kwa maoni kwa sababu kwenye falsafa ya maisha wanakwambia hatuhitaji verification ya mtu. Yaani mtu aseme bana wewe ni mkali ndio ukawe mkali. Sio kweli. Mkali unakuja kutokana na kazi yako. Kwa mimi kuna wengine wananiambia bana wewe mkali najua unanichora. Au bana wewe ni noma yani toka hiyo show imeanzishwa wewe ndio unafanya vizuri. Kuna wengine wanaweza kukwambia kutokana na hype ya kukubali kweli. Kuna wengine wanafanya hivi kwa ajili ya kukujaza. So mimi nimechaguaga bana maoni ya watu, yao tu ni maoni, ila mimi nitafanya mambo yangu as long as simoffend mtu, siendi kinyume na cha sheria. That's what I'm doing, bro.
Okay, labda hizo comment watu wanakuambia bwana, umemzidi B Dozen, as you know, kama binadamu pia muda mwingine labda huwa zinakukata kimtindo au huwa zinakutaga labda inaweza kaja zikanitengenezea beef kati yangu mimi na brother B Dozen, ni kweli zinakuweka katika hali hiyo?
Yeah, as I said, mi mawazo ya watu hawajawahi kuniendesha hata siku moja. Hata wanaosema huyu jamaa labda sijui anaongea anabana pua nini. Yaani mimi comment ya mtu hainiendeshi. Wewe mtu aseme chochote anachojisikia. Hata aseme sijui nini, mimi siwezi kugombana na mtu kwa sababu wewe fulani katoa maoni. Umeona? Tukiendeshwa kwa maoni bro, hatutafika hapa tulipofika. Kwa sababu kuna mtu atakwambia bana, unajua hata hii mic yenu hii nyekundu hii nyekundu mbaya, mtaanza kwenda kubadilisha. Mtabadilisha za ngapi? So tusiishi kwa mawazo ya watu.
Okay. Still bado mna miss B Dozen katika XXL.
Kitu pekee mimi nachomiss mwanangu bana, yule jamani, kabla hujaanza show kumuona hapo na tukimaliza show, hicho ndo nachomiss. Kwa sababu kabla ya show tunakutana pale, baada ya show tunakutana pale. Sasa hivi tunapiga show, kabla ya show umuoni na baada ya show umuoni. So it's either labda tunakutana huko kwenye vijiwe na nini, kwenye events au kwenye simu sometimes, labda mnazungumza, kuna issue mnazungumza, hicho tu.
Okay, nimekupa nafasi kimfano hapa. As you know B Dozen ni kakako. Umwelezee B Dozen kwa namna tatu ambavyo unamfahamu wewe.
Bana, brother, yule jamani brother, lakini pia ni mshikaji. Unajua mtu anaweza kuwa brother afu mshikaji. Afu unajuaga hapa alivyokuwa hapa alikuwa ni brand manager Double XL, kwa pia alikuwa ni boss. Hivyo unakaa hivi na boss wako mnaongea, yani unaongea unamtania nini nini. It was like that bro. Brother, kiongozi fulani fresh easy, alafu pia ni rafiki. Yeah man, yeah man.
Kwa sasa hivi ubosi umechukua wewe Kennedy.
Hapana, mimi sio boss. Brand manager wa Double XL anafahamika bro. Brand manager wa Double XL ni Adam Chomvu. BM kama BM.
Ndio main host sasa hivi.
Sasa unajua nadhani labda watu hawaelewi kuwa Brand manager ni manager wa chapa ya XXL. Lakini kuwa anchor, main anchor ni mimi. Afu Adam ni brand manager. Nadhani watu wanashindwa kutofautisha, hawajui kipi ni kipi na nini. Ukiwa hewani, ambaye anaendesha show mwanzo mwisho, kupiga matangazo, kwenda break nini, ni mimi. Ila ambaye ni boss, manager, brand manager wa ile chapa ya XXL ni Adam. Yes.
Comment ziko nyingi kitaani. Sometimes watu wanafananisha vipindi, bana, mi kipindi changu bora iki hapa. Hapa kuna Empire, sometimes tunashindanisha Empire bana, kuna Zege, lakini pia kuna The Switch ya Wasafi, kuna XXL. Mnavyoshindanishwa vile na comments zinapokuwa nyingi, kwako wewe kitu gani ambacho unakuwa unajifunza brother Kennedy?
Najifunza kwamba redio ni chache, tunahitaji redio nyingi sana. Yeah, honestly tunahitaji redio nyingi sana. Ukiona benki imefunguliwa, ile benki haiji na watu wapya. Benki inategemea watu wao ambao wako kwenye benki zingine waje kuwekeza kwenye ile benki, either hivyo kuwekeza. Kwa hiyo mimi ninavyoona kuna vipindi vingine tunakuwa nao kwenye competition bana, Yesu kuna hiki na hiki na hiki. Mimi najisikia raha. Competition inatukuza. Ukikaa mwenyewe unakuwa kwenye comfort zone, unaharibikiwa. Wajiona ushamba ushayapatia kila kitu. Yaani unaweza kuwa baba leo nipige ngoma. Yaani huko tu. Lakini ukiwa na watu kama hao unaona kuna radio station nyingine, kuna radio station nyingine na nini. Well, ku maintain inabidi tukaze. Yeah, ndio maana unaona kuna idea mengi XXL, kuna vitu vingi yani noma mzee wangu.
Okay, unafikiri XXL mmewazidi wapi vipindi vingine labda?
Kuwa XXL tu. Kuwa tu XXL ndio tayari.
Mshawazidi.
Kama una hilo ndo swali unauliza, kuwa XXL yani it defines. Yani inasema yote. Kwa sababu gani imekuwa XXL? Kwa sababu ndio kipindi namba 1 cha entertainment Tanzania.
Nikitoa XXL, nina Empire, nina The Switch, nina Zege. Kipindi gani bora kwako unakikubali?
Cha redio. Njoo nikwambie, ukiniambia kipindi gani bora, lazima niwe na proof. No research, no right to speak. Kitu kizuri ni kwamba mimi naweza nikasema bana, si kipindi cha mtu fulani ndo bora, nasikilizaga basi hata kwa sababu unajua ukiangalia vipindi vyote hivyo ambavyo umevizungumzia vya wenzangu wanaofanya vya entertainment viko time pinzani, yani viko vingine vinaingia kwenye time yangu, vingine tuna of course vingi ndio tunaingilia kwenye time yangu, kwa hiyo tunapishana sana. Ukiniambia kitu kama let's say traffic jams, PB, vile vipindi ambavyo pengine niko barabarani navisikia au amplify. Lakini sasa ukiniambia vipindi vya watu wengine vya entertainment, na kuwa nitaongea uongo nikisema hiki kipindi kiko juu wakati sisikizage, nitakuwa mnafiki nikiulizwa, tuambie pale wewe unapendaga nini? Sasa naanza kuwaza, Mungu wangu, hivi nilisemaje? Kwa nini nidanganye? Ila nikipata time ya kusikiza vipindi vya washikaji nitawaomba mje mnioji tena, nitawapa list.
Okay, so nice. Comment ziko nyingi sana. Bwana, tuandai kwamba sasa hivi kwa sababu main host ni Kennedy the Remedy, tungetegemea kuona upenyo wa nyimbo za brand fulani labda let's say tungetegemea kuona upenyo wa ngoma za WCB, let's say tukimwona Diamond anacheza tena, Harmonize anacheza tena, I mean Zuchu labda kina Mbosso, lakini sasa main host mwenyewe hatuoni akiruhusu zile ngoma, watu wanajaji vipi? Kennedy naye umeingia katika mfumo?
Kwa bahati mbaya kumbe hivyo wanajuaga main host ndo huwa anasema ngoma fulani isipigwe. Sio kweli, sio kweli. Lakini kama kuwa kuna sababu ya hizo ngoma kutokuchezwa, I hope pia itapatikana sababu zitachezwa. I hope. Mimi nimekuja mdogo tu, nimeingia kwenye ile show nikiwa mdogo pia. Kwa hiyo mimi nafanya kazi yangu. Siko pale kusema nyimbo ya fulani isipigwe.
Sometime unazimisi kuzichagua bana, alotoka nyimbo ile toka bana ni ya Diamond Platnumz, ngoma ni Jeje. Sometimes unamisi kwa sound kitu kama hicho.
Kuna nyimbo nyingi bro siku hizi. Unajua siku hizi kumisi ngoma ni anasa eh? Anasa.
Unaweza kumisi ngoma ya msanii fulani labda.
Sasa unamisi vipi wakati ngoma zipo tu?
Let's say Diamond, unataka upani bana, huyu ni Diamond, ile ku speak to sound like Diamond bana, like Zuchu, like labda Nikki Mbishi, like Lady Jaydee, au miss kuswag like kitu kama hivyo.
Sasa yani kwa nini umisi yani? Mbona kuna muziki mwingi sana? Au imeonekanaga kama Tanzania lazima uamisi watu fulani? Hapana. Mimi for what I know, muziki ni mwingi. Mimi nikwambia kwenye hili jengo as a radio personality kwenye kipindi kile XXL nacheza ngoma moja tu. Na ngoma moja yenyewe ni ya kwenye Hot 3.
Na pale yenyewe unacheza lakini unaona da huku nyuma una bonge la list. Mziki uko hivi, mziki inabidi tupate watu wapya tuwaingize kwenye mziki. Wale ambao tayari wako juu pale, wale waendelee tu kupambana na lane yao. Tunahitaji kama watu kina Naomi Sia, kina Mex Cortez, kina Yeyo, kina nani, kina Sarafina, tunahitaji tu kina Jay Melody. Hebu na take your time, sema unawamisi watu kama hao. Tunahitaji kuinject watu wapya sana kwenye mziki kwa sababu tumestuck na watu wale wale.
Kwenye mbio.
Kama unagundua, kama hujagundua vile ambavyo nasema uwezo kama Miss Diamond, uwezo kama Miss nani, tafadhali hebu tufungua milango basi. Asa basi haya, uwezo kama Miss Zuchu, uwezo kama Miss I don't know nani, nitoa mfano wa Jay Melody na wengine. Yani hebu tutoe nafasi pia.
Okay, let's sawa kuhusu kucheza hizo ngoma basi poa. Tunafahamu kwamba wewe ni mtangazaji, lakini pia kila mtangazaji sometimes huwa ana miss kufanya interview na mtu fulani. As you know, Tanzania tuna wasanii wetu wakubwa ambao wanapeperusha bendera vizuri sana. Kwenye wasanii wakubwa hatutaacha kumtaja Diamond. Labda Alikiba. As you know, Alikiba shafanya sana interview kina Harmonize. Labda kwenye hiyo list sometimes watu wanakujaga juu bwana Kennedy vipi hujai kumiss? Mimi kuna mtu ni shabiki yako mmoja akanipa swali hilo bwana Kennedy, je, hajamiss kumfanyia interview Diamond? Na mimi nimekuletea swali kutoka kwa shabiki yako. Kwa bahati mbaya hana smartphone.
Sasa shida si mimi si ndo Mtanzania na nitaomba umuulize Diamond hajamiss kufanya interview na XXL au na mimi. Thank you. Easy like that. It's okay, it's life. It's life. Ma content yako mengi. Yule jamaa ana maisha yake yanaendelea. Kila siku yule jamaa ni story. Lakini nikimisi hela yangu hapa nawajia juu. Haya mambo mengine yaendelea. Content zipo tu. It's obvious they're there.
As you know, wewe ni mtu ambaye unafahamu muziki, una kipindi chako kile cha Bongo Flava kama sikosei, yeah? So nice. Hapa kati kulikuwa kuna dramas nyingi sana katika mtandao wa kijamii Instagram, mara ukamchafua ukamchafua ukamchafua. Una play una kipindi cha muziki, lakini pia XXL ni kipindi cha entertainment as you know. Zile skendo mzee wangu zile zimeshusha muziki wetu kinamna gani ama zimeleta faida katika muziki wetu kinamna gani?
Zile tukisema kushusha, sisi ndo tunawaboost kwenye kushusha au kupandisha. Mtu akipiga sijui video ya utupu akaipost, then kesho ukaamka nao ukaishikia bango bana, yani ndo unamtafuta umuulize na nini na nini na nini. Nikuulize tu mfano mdogo, mtu akipiga picha ya utupu akapost na media isimtafute, naye ateseka.
Ataseka lo post picha mwenyewe.
Aliyepost picha, lakini pia anayeteseka ni yule ambaye anataka kujua vitu ambavyo sio vya msingi. Give us a break. Kuna watu wanafanya vitu kwenye mziki bro. Kuna, naomba nitoe mfano. Kuna dogo moja anaitwa Cloud, ni producer. Anatengeneza beat hapa, Jamaica wanatetemeka. Wasanii wakubwa kina Walsh Fire anawatengenezea ngoma yule jamaa.
Bongo.
Mbongo tu. Ila kwa sababu tushakumbatia uduanzi na uduanzi ndo unaona ndo mchongo, basi watu wanakimbilia huko. Kwa bahati mbaya sana mimi huwa nakwepa sana ya mambo ya kiduanzi. Yaani nakwepa kinoma yani. Yani kwanza natamani hata ningekuwa na sauti yangu fresh nikemee. Media kwa kuanzia traditional kama magazeti, sijui TV, radio, naomba tujitahidi wanahabari wenzangu, tupunguze kutoa airtime kwa vitu ambavyo sio vya msingi. Haijalishi huyo msanii ni mkubwa kiasi gani, haijalishi. Pale ambapo kufanya kitu kizuri, basi tushikie bango, kitu kizuri kiende. Kuna watu wanafanya vitu vizuri vingi, lakini wanavunjika moyo, wanaona ah, hivi kumbe mpaka hivi. Unajua kuwa msanii mpaka labda ufanye kituko fulani cha kujidhalilisha, aidha kijinsia au kinini, ndo uende. Tunawakosea watu. We are the one who feed hawa watu ambao wanaangalia hivi vitu. Wewe tukiwanyima hivi vitu, watu haya mambo wataenda kuyapata wanapoyapata huko. Kuna movies zinaitwa PG, haziruhusi kwa age fulani, ila zinapatikanaga kuna sehemu zipo. Hayo mambo yaende akapatikane huko. Tusiwavunje hata moyo wale ambao wanataka kuingia kwenye game. Mi kuna mshua alishai kunifuata. Nimecheza ngoma ya mtoto wake afu akaambiwa bana, hii ni ngoma ya mwanao. Mshua kaja hapa Jumamosi, nimeshuka kwenye kipindi kipande cha mshua, nikasema leo nafanyaje? Mzee akaniambia kuanzia leo usisikie umecheza ngoma ya sio inaitwa fulani fulani, usicheze. Mzee, kuna shida gani? Wanangu mnamuingiza kwenye muziki, mimi tena namuingiza. Ila ni ngoma imeletwa na mwanae hapa kupitia music department na vitu kama hivyo. Kwa hiyo pale ambapo tunaleta Vitu kwenye uso wa jamii, sisi kama media, wanahabari, tuchuje, tujifunze vitu vya kuleta. Tunapotosha watu kishenzi, tunaonyesha watu kwamba mziki bila kufanya sijui showbiz zile za either wanawake au sijui nini au sijui yani uendi, sio kweli. Kuna mziki mzuri kinoma, wanamziki wako wazuri kinoma, hawajawahi kufanya hata hiyo kiki hawafanyi, ila kwa sababu media sasa tushajiegemeza, unajua nani kafanya kiki na nani, tudili na huyo, hatuwezi kuwapata watu kama wale.
Okay, hizi comment nazozitaja hapo ushakutana nazo by the way. Bwana toka afe marehemu Ruge, kiongozi wetu Ruge Mutahaba, Clouds imedrop. Ushakutana hizo comment. Ni kweli uongo?
Yaani hizo comment kukutana nazo ni ukweli au uongo?
Ushakutana nazo comment kama hizo?
Ni mawazo bro ya watu.
Lakini ushakutana nazo.
Zipo nyingi tu, zipo nyingi sana, zipo nyingi sana. Mtu anaweza kukwambia bana, bana kuna jingo mmetoa, sijaipenda. Angekuwepo marehemu Ruge pale, hiyo jingo ingekuwa kali zaidi. Utafikia alikuwa kwenye kichwa cha marehemu, lakini ni mawazo, as I said, kila mtu ana uhuru wa kutoa mawazo yake. Toa mawazo as long as utakavyoweza, kwa sababu usipotoa mawazo utapata stress, kwa Kiswahili utasonona, utakuwa una stressika, una wa kumwambia. Kwa hiyo kama ukiona pa kutolea ni kwenye comments, nenda katoe, jisikie sawa, usije ukasababisha majanga aidha ya kujinyonga au kujisikia vibaya, au sio bana? Mtu akiwa na jambo, ushakutana na mtu ana siri, yani una siri, unaona dai siri hii nikibaki nayo noma, tafuta hata mtu mjui, unaweza kumwambia tu hiyo siri. Ni kwa sababu mwili, yani kifua chako hakiwezi kubeba mambo. Kama kuna kitu kimekuudhi, nenda pale wewe tukana bana, yeye afu wewe Kennedy wewe tukana kimpango wako. Cha msingi tu kukuepusha wewe na msongo wa mawazo. Inawezekana wakati mwingine labda ukimtukana mtu kama ambavyo unafikiria au ukitoa mawazo yako unaona ndio uko sahihi, toa. Ndio maana sema watu wanatoa mawazo huru. Kila mtu yuko huru kutoa mawazo yake. Toa mawazo yako. Pengine huwezi jua anaweza kufanyiwa kazi na pengine mawazo mengine yanajenga. Ndio maana wapi kwenye mitandao mtu anaweza kaandika tu comment na ukaiangalia, ukaisoma ukasema iko li point unaifanyia kazi. Kwa hiyo mawazo ya kusema kwamba sijui toka Ruge amefariki, Clouds imedrop, sijui yuko kitengo gani, yani kunituonyesha kwanza kwamba Clouds imedrop. Sasa mimi naona jengo liko hapa daily, tunapiga show ziko pale, sijui anataka nini, lakini ni mawazo ya mtu.
So nice, so nice, so nice. Kennedy, sometimes pia naonaga likes zinakuwa nyingi na comment nyingi za wadada labda. Na Kennedy Moa
Bro, mimi na familia, I got a family bro. Mimi ni dingi. Umeona mimi ni dingi na of course na mimi mwenyewe napenda comments za dada. Yaani wadada waendelee tu, ndio maisha.
watakuwa
Hawa ni huyo kweli, mimi wadada mimi nawapenda tu kama ambavyo wananipenda, so keep them coming.
Isha kutokea siku moja ama back in the days shabiki wako wa kike akataka labda kuharibu ndoa yako ama kusitisha mahusiano yako kwa muda ama hata kusimamisha mahusiano kwa muda, kuleta mtafaruku fulani kati yako wewe na mwenza wako. Isha kutokea kitu kama hicho?
Sasa mimi nitakuwa poyoyo kiasi gani unampeleka shabiki nyumbani? No.
Labda tu kwa comments.
No, haijaitokea, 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 haijaitokea. Unajua watu si wanakujibu the way ambavyo unawapeleka. Ukimpelekea ushenzi naye akuletea ushenzi. Lakini mimi nawatreat watu kistaarabu kwa sababu mimi napenda pia kutreatiwa kistaarabu, na sijawahi kutana hiyo incident, sijawahi kutana nayo. Ila sio kwamba namwambia jamani njooni, ila kama mnakuja mje kwa kutulia. Ila fresh, sijawahi kutana nayo.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Yanga kabisa, Yanga damu bro.
Yanga.
Yanga hata tufungo 10 mimi siami. Ukimwona mtu anahama timu kwa sababu ya kufungwa, huyo anaweza kuua.
Ikitokea mshabiki wa Simba anataka kukutania, jina gani kabisa utaki akutanie nalo kabisa kuhusu timu yako?
Dami ukiniita gongowazi sasa mimi sipendi kabisa yani kama au topolo nini huwa sipendi, lakini unajua ni mbwembwe tu.
Tupolo je?
Ila mimi naamini Yanga tuko vizuri kishenzi mwanangu.
Ubingwa vipi ubingwa?
Tunaenda simuona yenyewe mechi ya jana. Mechi ya jana of course sikuangalia, lakini kupitia tu magrupu ya watu wa Yanga na nini na washikaji wananiambia bana mwanangu tumepona. Naambia basi tuko vizuri, tuko vizuri. Na by the way kuelekea kwenye mechi ya Simba bana, sijui tununue, nilikuwa naongea na ndugu yangu askofu, tukaona kama tununue jeneza mapema. Kwa jina najua ndugu zetu kule 4G inakuja Bongo. Sasa tulikuwa tunauliza TCRA 4G itakuja 4G ya Simba kwanza au inakuja 4G ya 4G ya TCRA waliotanguliza? So tunaendelea kuwasikilizia.
So 4G ya Simba inaweza ikaja.
Inaweza ikaja mkubwa kama wanapiga 4G kule nani South wameleta Bongo.
Mimi ndugu zangu waniangusha sana. Afu bana ni da Simba sio kwa shida gani bana. Anyway, ndio hivyo. Ni mpira wetu bro.
So nice, so nice.
Thank you.
Maswali matatu ya kizuchu kutoka kwako wewe hapo Kennedy. Ushawahi kutumia 500 ya zamani?
Mi?
Ya noti, 500 ya zamani ya noti.
Pesa ya zamani? Ni hivi ya noti ya zamani sana au ya zamani gani? Kama ya kijani kijani. Nakumbuka. Yes, kitu kama.
Okay, mbele ya ile pesa huku nyuma kulikuwa kuna jengo by the way. Huku mbele kulikuwa kuna alama ya mnyama gani?
Da. Bana, hem nisaidie au nipeni mji, sikumbuki. For real sikumbuki, lakini nilitumia. Yeah, sikumbuki. Lingine?
Okay, Tanzania hivi sasa tunatimiza miaka mingapi ya uhuru?
Is it 62 au 60 something? Hebu mnisaidieni. Ding! 62 au?
Kwa nini Tanzania ama Tanganyika ilipata uhuru?
Iliyopata uhuru ni Tanganyika.
Sasa mbona umesema Tanzania kitu kama miaka 60 62?
Unajua ulivyonijaza nikaja nikaona basa hivi ni Tanzania imepata nikaja humo humo. Nilikuwa nakimbia kutafuta namba so far ila ni Tanganyika. You're right.
Okay. Arnold Schwarzenegger ulikuwa unamfuatilia zamani?
Movie zake nimezifuatilia.
Movie yake ipo nikumbuka.
Blaza Terminator almost yote nimeangalia.
Okay, nakupa sekunde 5. Terminator na spelling ngapi? Moja.
T R 15. 15.
Tuhesabu wote. Sawa moja moja.
T E R M E N E T O A. 10 kuna 10. Hiyo tano ni ya kukopa.
Kwa maswali yangu yote matatu umekosa.
Sure. Kwani kuna zawadi bro? Au umenichanganya?
Kuna zadi. Kuna zadi.
I don't know.
Mimi ni shabiki wako, so nataka unifungie kipindi let's say hapa. Nitafurahi, labda Tanzania pia watafurahi watu ambao wanakufuatilia. Mic ya kwako bro, tufungie kipindi. Na
Tufunge kipindi au sio?
yeah.
Yo, kwenye mtangazaji wako mpya kwenye Bongo Trendy TV. Thanks for watching. My name is Kennedy the Remedy. Peace out. Ba, ba, ba.
News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.